الصلاة
Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku, haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika.
هي
Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo.
ألا تفوت
Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil.
الصفا
Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati.
وجهه
Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil.
أن
Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala tutakumbushana kuhusiana na somo la arrafu mina sujud. Muislam unapokuwa upo sijida, umetoka juu, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, Allahu akbar, ukenda chini sijida. Baada ya kutoka sijida unainuka, na baada ya kusema maneno ya sijida unainuka kutoka sijida, Allahu akbar. Ndipo tutapokumbushana ndugu zangu katika iman kuhusiana na hicho kipengele cha kutoka katika sijida. Jambo la kwanza, Muislam umetoka sijida, yatakiwa uinuke kwa takbira. Umekuwa sijida, unainuka Allahu akbar, unaleta sijida baada, unaleta takbira baada ya kutoka katika sijida. Na ukitoka katika sijida umeinuka Allahu akbar, yatakiwa utulie kwenye kile kikao cha baina ya sijida mbili ambacho kinaitwa aljulus baina sajidataini, yani kikao cha baina ya sijida mbili. Kwa hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu arda, kisa cha musiu sala, yule mmoja miongoni mwa maswahaba radhiyallahu anhum alipokuwa anakosea ndani ya sala yake, akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba thumma rfa'a hatta tatma'inna jalisa, kisha uinuke kutoka katika sijida, uinuke uje baina sajidataini hatta tatma'inna jalisa, alafu baada ya kutoka katika sijida utulie. Si Allahu akbar, Allahu akbar, utulie baina ya sijida mbili. Hii ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na hii ni hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake. Vile vile ndugu zangu katika imani, Katika hadithi ya ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu namna alivyokuwa akitoa maelekezo ya swala, anasema thumma yukabbir hina yarfa ra'sahu min as-sujud, kisha atoe takbira wakati anapoinua kichwa chake kutoka katika sijida. Yaani kichwa kipo sijida, unainuka unasema Allah, Allahu akbar. Sijida unainuka Allahu akbar, utoe takbira. Haya ni mafunzo ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sasa baada ya kutoka katika sijida, ndugu zangu katika imani, umekuja baina sajidataini, kuna namna ya kufanya. Namna ya kwanza, ndugu zangu katika imani, ilivyopokelewa kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwamba wayafrish qadamahu lyusra wayajlis alaiha wayansib lyumna wayastaqbil biasabihi lqibla. Hii ni kutokana na hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha, hadithi ambayo kaipokea alimamu Muslim katika sahihi yake. Bibi Aisha radhiallahu anha anasema ya kwamba wakana, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anapotoka katika sijida anakuja baina sajidataini, anainuka Allahu akbar, yafrish rijlahu lyusra, yani mguu wake wa kushoto alikuwa anaulaza, yani firash anaulaza, yani umekuwa kama ni kitanda, kwa sababu kitanda mtu anakaa juu yake, analala juu yake. Kwa hiyo mguu wake wa kushoto anaulaza. Baada ya kuulaza, wayansibu rijlahu lyumna, alafu mguu wake wa kulia anausimamisha, alafu vile vidole vyake anavikunja vinaelekea upande wa qibla. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na akasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ya kwamba min sunnati sala, miongoni mwa mambo ambayo ni ya sunna ndani ya swala, antansiba alqadamu lyumna, ni kusimamisha mguu wa kulia, wastiqbaluhu biasabihi alqibla, na vidole vyake, vidole vya mguu wa kulia kuvikunja, kuvielekeza upande wa qibla, waljulusi ala lyusra, na kukalia mguu wa kushoto, kama ilivyopokelewa katika Sunani Nasai, na vile vile kataja hadithi hii Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Irwa al-Ghalil fi takhriji ahadithi Manari Sabil, na vile vile ilipokelewa katika Sunani Abi Daudi. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo linafanywa mtu anapokuwa baina ya sijida mbili ni kwamba umetoka katika sijida Allahu Akbar, umekuja kwenye kikao baina ya sijida mbili, inatakiwa hivi vitanga hivi ima vinakuwa hapa kwenye magoti, au vitanga hivi unaviweka kwenye mapaja. Hizi ni aina mbili zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima hapa au hapa. Na sio eti labda mkono mmoja unaweka hapa mwingine unaweka huku, au hivi, ima yote miwili hapa au hapa, ima kwenye magoti au kwenye mapaja. Haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, kutoka katika sijida Kuja kwenye kikao baina ya sijida mbili, wanachuoni wanasema ya kwamba kuna namna tatu. Namna ya kwanza wanasema alkafu lyumna ala alfakhdhi lyumna walyusra ala lyusra, yani vitanga vya mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Kitanga cha mkono wa kulia kinakuwa juu ya goti la mkono wa kulia na kitanga cha mkono wa kushoto kinakuwa juu ya mkono, juu ya mguu, yani juu ya goti la mguu wa kushoto. Mkono wa kulia juu ya mguu wa kulia, mkono wa kushoto juu ya mguu wa kushoto. Hii ni aina ya kwanza ya kuweka mikono baada ya kutoka katika sijida mbili. Aina ya pili wanasema alkafu lyumna ala rukbati lyumna. Hii ya kwanza ni alkafu lyumna ala alfakhdhi lyumna walyusra ala lyusra, yani kitanga hiki inakuwa juu ya paja la mguu wa kulia, na kitanga cha mkono wa kushoto inakuwa juu ya paja la mguu wa kushoto. Kwa hiyo paja kwa paja. Jambo la pili, alkafu lyumna ala rukbati lyumna walyusra ala lyusra, yani kitanga cha mkono wa kulia kinakuwa juu ya mguu wa kushoto kwenye goti, na kitanga cha mkono wa kulia unaweka juu ya mguu wa kushoto, yani kwenye goti. Hii ni aina ya pili ya namna ya kuweka mikono kutoka katika sijida mbili. Namna ya tatu wanasema ya kwamba alkafu lyumna ala alfakhdhi lyumna, yani kitanga cha mkono wa kulia unaweka juu ya paja la mguu wa kulia, walyusra ala alfakhdhi lyusra, na kitanga cha mkono wa kushoto unaweka juu ya mguu wa kushoto, yani kwenye paja. Wayulqimu kafuhu lyusra arrukba, yani na iki kitanga iki cha mkono wa kushoto, yani unashika kwenye paja lako, yani unakaza au unafanya hivi, ikiwa kama hapa, afu kama huku utafanya tahiyatu. Umeshaona hapo unafanya hivi, yani kana kwamba kuna kitu yani unabana. Haya yamepokelewa kutokana na hadithi namna zilivyopokelewa za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah katika alipokuwa akisherehesha kitabu Sharh Raudhu al-Murabba, Raudhu al-Murbi', vijana anaita Raudhu al-Murabba lakini ni Raudhu al-Murbi'. Anasema ya kwamba imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu wadaahuma ala faqdhaihi, imethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam vitanga vyake ameviweka kwenye mapaja yake. Wadaahuma ala rukbataihi, vile vile imethibiti ameweka kwenye magoti yake. Wadaahuma ala fakhdhaihi wa athrafa asabihi ala rukbataihi, vile vile imethibiti yani vitanga vipo katika upande wa mapaja, lakini vidole vimeelekea upande wa magoti. Haya ni maneno ya Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu, anaelezea namna ilivyothibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hapa ndugu zangu katika imani, kuna kitu ambacho ni tambihi, yani kuna baadhi ya watu wakiwa baina ya sijida mbili unaona wananyoosha kidole, na hii ni kutokana na hadithi iliyopokelewa na baadhi ya maswahaba radhiyallahu anhum ya kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Yani utapokuwa katika sijida, yani ukitoka katika sijida, yani unyooshe kidole chako. Na hiki yani baina ya sijida mbili ukinyoosha kidole, yani usikitikisi, yani unakinyoosha tu. Katika baadhi ya riwaya. Riwaya nyingine imesema utapokuwa kwenye tahiyatu unyooshe kidole chako. Sasa hapa wanachuoni wakatofautiana, je, hapa kuna ile kaida ambayo watu wa usulu wanasema kwamba fayuhmalu almutlaq ala almuqayyad, kwamba hii hadithi iliyosema kwamba utapokuwa katika kikao baada ya tahiyatu, baada ya kutoka katika sijida unyooshe kidole chako, na hii hadithi kwamba utapokuwa katika tahiyatu ndio unyooshe kidole chako. Hapa Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema ya kwamba hapana, yani hapa hauwezi ukafanya hamlul mutlaq ala almuqayyad. Akatoa kaida ya kiusul, kaida ambayo al-Imamu Shaukani rahimahullah ameitaja katika Nailul Awtari, na vile vile al-Imamu Shanqiti rahimahullah katika Adwaul Bayan alikuwa anaitaja. Yani kaida inasema ya kwamba idha dhukira ba'du afradu al-am bihukmi yutabiqu al-am fa inna dhalika la yadullu ala takhsis wa innama takhsis an yudhkara ba'du afradu al-am bihukmi yukhalifu al-am, kama ilivyokuja katika Sharh al-Mumti juzuu ya 3 ukurasa wa 178. Hizi Waislam ni kaida za kiusulu, wale ambao wamezamia katika usulu, kuna vitu ambavyo vinaitwa mutlaq na muqayyad na kuna amu na khaswa, kwamba katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullah, na hadithi zote mbili zipo katika Sahihi Muslim, kwamba idha jalasa fi tashahudi, mtu anapokaa katika tahiyatu, katika tashahudi ndio anyooshe kidole. Hadithi nyingine katika Sahihi Muslim, idha jalasa fi swala, anapokaa katika sala, kwa maana kile kikao cha baina ya sijida mbili hiki kinaitwa ni kikao ndani ya sala, vile vile kunyoosha kidole. Ndio hapo anasema ya kwamba hizi hadithi mbili hukumu zake ni tofauti, kwa sababu hii inataja kikao ndani ya sala na hii inataja kikao ndani ya sala lakini katika tahiyatu. Kwa hiyo hapa ndio akasema ya kwamba hakuna hamlul mutlaq ala almuqayyad, hapana, kila hukumu inajitegemea. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen. Na mtu unapokuwa umetoka katika tahiyatu, yani umetoka katika sijida, Allahu Akbar, umekuja baina ya sijida mbili, maneno ya kusema hapo ni kusema rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Yani haya maneno unayakariri. Hii ni hadithi kama ilivyokuja katika hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu anhu, kaipokea Imamu Abu Daudi katika sunani yake na Ibn Majah, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Irwa al-Ghalil fi takhrij hadithi Manari Sabil. Yani unasema rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, au Allahumma ighfirli warhamni waafini wahdini warzuqni. Yote ni maneno ambayo yamethibiti, ndugu zangu katika imani. Sasa tuonyeshe kimfano, yani namna alivyokuwa akitoka sijida mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kivitendo, ndugu zangu katika imani. Yani Muislamu umeenda sijida, sasa unainuka Allahu Akbar. Ukitoka sijida, hiki kikao hiki ndio kinaitwa as-sajda au aljulus baina sajidataini, yani ni kikao baina ya sijida mbili. Sasa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukitoka sijida Allahu Akbar, hivi vitanga hivi Kitanga cha mkono wa kulia kinakuwa juu ya goti la mguu wa kulia, na vile vile kitanga cha mkono wa kushoto unaweka juu ya goti la mguu wa kushoto. Hii ni aina ya kwanza. Na wala usifanye hivi. Hivi ni katika rukuu peke yake ndio unashika, unapanua mikono. Lakini katika sijida unafanya hivi. Hii ni aina ya kwanza. Aina ya pili, hivi vitanga hivi unaviweka hapo kwenye mapaja hapa. Hapa. Au hiki kitanga hiki kinakuwa hapa, alafu hiki hapa unanyosha kidole hapa. Yaani ikiwa hapa hivi. Na wala usifanye hivi. Hii haifai. Au hivi. Ima hapa vyote viwili au hapa. Na ukiweka hapa hivi, hiki hapa inatakiwa kikae hapa. Yaani hivi unafanya hivi au unashika hivi. Halafu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, unatoka sijida, umeenda sijida, Allahu Akbar. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze. Unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu, alafu huyu unaunyanyua. Vidole hivi unavielekeza kibla hivi. Huu ndio mkao ukitoka sijida mbili. Au unaruhusiwa kukaa hivi. Huu mkao unaruhusiwa. Mkao ambao hauruhusiwi kukaa hivi, hapa haifai, makosa hivi. Umeshaona hivi inaruhusiwa, hapa haina tatizo, lakini hivi ni makosa. Au unakuta mwingine anakaa hivi, vile vile ni makosa. Umeshaona? Au unakuta mwingine anakaa hivi, vile vile haifai. Ima kaa hivi unaibananisha miguu, usikae hivi. Kwa hiyo au unakaa hivi, huna unyoosha, na wala usikae hivi. Yaani katika makosa ambayo wetu tunayafanya ndani ya swala iliyothibiti, ima unakaa hivi au unakaa hivi. Hizi ni aina mbili ambazo zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo mafunzo ya Muislamu unapokuwa ndani ya sala yako. Kwa hiyo ukiwa umekaa kwenye sala, mikono yako umeweka hapa, unaangalia sehemu ya kusujudu. Sio unasali hivi unaangalia mbele kule, unaangalia kuna saa mbele ya msikiti unakuwa unaitolea macho. Au upo umetoka sijida, Allahu Akbar, unakuwa unaangalia pembeni hivi, uko ndani ya sala, unakuwa unaibia. Ufahamu ya kwamba thawabu zako zinaenda zinapungua ndani ya swala. Haya ndiyo mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah tutaishia hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutaendelea na kukumbushana mengine na mengine na mengine. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atusamee makosa yanayopatikana ndani ya sala. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك، فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسباب.